Asante.
Ya, baada ya kupoteza mchezo wa kwanza unakwenda mchezo wa raundi ya pili, mchezo namba 10 dhidi ya Pamba Jiji FC. Nini mipango yako kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Kikubwa tumefika salama mjini Mwanza. Pia tumepumzika vizuri, na kuhusu mchezo uliopita nafikiri tu niwapongeze wachezaji wangu, walionyesha mchezo mzuri, walikwenda ndani ya kile tulichokifanya, lakini bahati matokeo hayakuwa yetu. Kwa hiyo tumerudi upande wa mazoezi tukarekebisha vitu vichache ambavyo naamini katika mechi ya kesho, Mungu akipenda, ili tuweze kupata pointi 3.
Asante sana.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na mchezo ambao hauna nyumbani wala ugenini, kwa sababu kikubwa kile mlicho train kifanye kazi, mfanyie kazi yale mapungufu ya timu pinzani na muimarishe yale mazuri yenu ili muweze kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri wachezaji 11 ndani ya uwanja, wengine wote tuko nje. Kwa hiyo kile tulichowafundisha, tulichoelekeza, mbinu, ufundi, utimamu wa mwili, tactical discipline, nafikiri ndio vitu ambavyo vinaweza vikaamua mchezo wa kesho. Tulishafanya pre-season kama mwezi mmoja hivi, kwa hiyo mpaka sasa hivi timu iko tayari. Ni marekebisho tu madogo madogo ambayo hayo kila siku lazima yafanyike team, as a team. Kwa hiyo hatuangalii sana tulimepoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaangalia timu iliperform vipi, na nadhani matokeo yatakuja tu vizuri.
Asante sana. Swali.